Ya leo asubuhi tumekamata watuhumiwa 14 wanaotuhumiwa kuhusika na vitendo kama hivyo. Kwa hiyo tutawahoji, tutajua ukweli uko wapi. Lakini kwenye ajali hiyo tutashirikiana sana na ndugu wa familia, kwa sababu hawa ndugu wa familia ndio watu wa kwanza kufika kwenye ajali. Kwenye ajali ile ilikuwa wana Coaster mbili ambazo zinapeleka msiba kama mnavyofahamu. Hiyo Coaster ya pili ndio watu wa kwanza kushuhudia hiyo ajali. Ndio watu wa kwanza waliosaidia kuwaokoa hao majeruhi. Siti za kwanza mpaka siti ya 8 ndio walipata matatizo sana, lakini siti mbili za mwisho za nyuma pale walipona vizuri, hawakuumia sana. Kwa hiyo watatusaidia kujua hasa ni kama ni vitu gani vilivyokuwa vimeibiwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, ukweli utajulikana. Hospitali ya Bombo ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga, tulikuwa na majeruhi 9 walikuwa wamelazwa hospitalini hapa. Lakini kufikia leo asubuhi majeruhi 8 wamesharuhusiwa, afya zao zimeimarika. Amebaki majeruhi mmoja aitwaye Florence Maliki Mrema mwenye umri wa miaka 42. Huyu bado amelazwa wodi namba 8, alikuwa amevunjika mguu mara mbili, lakini majeruhi wengine wote wameruhusiwa.